Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni mazee, na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Yes, David, mambo vipi kaka?
Mambo unajua. Sasa kupata mwenye amekasirika hapa nje, huyo ndiye atakuwa mwenda wazimu. Kama uko normal, furaha. Furaha kila mahali saizi.
So, Tottenham wanatangazwa mabingwa wa kombe la Europa mara yao ya kwanza. Wanasema it has been a season of birds. It has been a mama, do you say a mama mboga season? Tottenham 1, Manchester United 0.
Kwanza kabla ya game, wacha nishukuru timu zote zenye zimebeba kikombe hii season za Premier League. Hii ilikuwa season ya wagonjwa. Hii season. Yenye kama hujabeba kikombe kama Arsenal, wacha nimuunganishe. Juu kati ya wagonjwa yeye ni mmoja wao, wako na ukame wa vikombe. Newcastle imebeba, Palace imebeba, ndio huyu Tote amebeba. Arsenal wako wapi? Hii ilikuwa season ya wagonjwa kutamba. Furaha, alafu kitu ya pili furaha inatokea, mitego zimefungwa, mlango ya nyuma imefungwa, midomo imefungwa, unbeaten imeisha. Kwa nini ucheze unbeaten upigwe finali? Ondokea kitu mapema, watu wabebe. Furaha iko sawa. Unajua Tote wamecheza za poa na mimi nilijua Tote itashinda. Juu nimeangalia season venye imekaa. Mimi kama Man City nimepigwa na Palace. Nikasema hii season itakaa mbaya sana. Wenye wamebeba kikombe season, niseme tu season imekaa poa kwao. Man U sijui nitasema hawa watu waje. Mdomo imeisha. Mdomo imeisha, wakae wa focus. Amorim sasa ako na time ya kubuild team. Then kitu afanye aache luku. Amorim aache tu luku kabisa, aache ile Air Max anavanga ile na hizo koti zake, akuwe sasa coach. Then Man U kuleta Amorim kwa team, yeye walijikoroga. Ile hii timu itaki kijana, hii timu inataka mzee kichwa ngumu ndio anawezana na Man U. Amorim ni one term. Na hiyo next season atapigwa huyu mjamaa atamaliza. Hii season ni afadhali ako na 39 na anamaliza na 39 points. Hiyo ingine wakimwacha ni relegation na atatolewa pale first leg. Hongera kwa Tote na timu zote zimebeba kikombe, na ndio disappointment iko hii season, Chelsea pia ibebi. Na hiyo nasema mbele ya kamera. Anthony hawezi kuja Man U bila kikombe hii season, bila nini Man U akirudi. Hongera kwa timu zimebeba kikombe. Man U wajaribu next season though bado kikombe bado. Ya, asante.